Ya Samburu ameamua kukaidi tamaduni na kurejea shuleni. Ngelemo Leleruk ameanza masomo yake ya gredi ya tatu akisema ugumu wa maisha umemshinikiza kuamua kutafuta elimu ili kukidhi mahitaji ya familia yake siku zijazo. Bonface Barasa alifuatilia taarifa hiyo kutoka kaunti ya Samburu.
Kijiji cha Mtaro nyumbani kwake Ngelemo Leleruk, mama ya watoto 7 na mwenye umri wa miaka 32, aliyekata kauli ya kujiunga na gredi ya 3. Tunampata akiwa katika harakati ya kuandalia kiamsha kinywa wanawe kabla ya kuelekea shuleni. Guu mosi guu pili tunaandamana kwa pamoja hadi shule ya msingi ya Loikas alikojiunga. Leleruk anapowasili anaenda moja kwa moja hadi katika dawati lake tayari kwa somo la hisabati.
Sasa hapa tutasholewa na Leleruk. Haya, hapo ni hivyo.
Swala ibuka ni je, kwa nini alifanya uamuzi huo?
Umeona rika yangu ingine umesoma umeenda mbele na mimi bado iko nyuma sana. Nakuja kusoma ile kesho nitakuwa secretary.
Na je, familia yake ilipokeaje taarifa hizi?
Shule kama nataka shule enda shule, na hata watoto umesema enda shule, na hata watoto unaenda shule. Mzee ako sawa. Naambia hiyo mama ingine ile hajasoma iko nyumbani, mrudini shule asome mpaka amalize, apate kazi, apate digrii hata.
Sisi kama familia tunafurahia. Personally mimi.
Mwalimu wake darasani amemtaja kama mwanafunzi mkakamavu anayeuliza sana maswali.
Mama ambaye ako na haja ya masomo, yeye kila wakati anauliza maswali. Ni mama ambaye anataka kujua kusoma.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo amethibitisha kumsajili shuleni akisema alijaribu kusaka elimu ya utu uzima japo hakuridhishwa na kulazimika kujiunga na gredi ya 3.
Amekuwa akichunga ng'ombe na mbuzi za watu na anaona ni hasara tupu. Alituambia kwamba alijaribu kwenda kwenye shule ya Gumbaru ama ya watu wazima, lakini kule alisema hakuweza kupata masomo.
Tusione kama umri itatufanya tusipate masomo. Watu wetu wengi wapate masomo. Hata kama hakuna ile adult education, tuingie tu kwa primary ile huko karibu nayo.
Licha umri wake amekaidi kwamba atarejea darasani na kubukua mabuku na wanarika hawa ili angaa maisha yake ya siku ya alafu yapate nafuu. Bonface Barasa, Runinga Citizen, shule ya msingi ya Loikas, Samburu Magharibi.